Halo, halo, halo watazamaji wangu, karibuni kwenye kipindi, karibuni kwenye channel yenu. Leo Celina naongea tena kutoka Denmark. Kwa kifupi, ninataka kueleza kidogo dark side na light side ya kuishi abroad. Nimeona niongelee hii issue kidogo kwa sababu ni issue ambayo nadhani wengi inawakuta ambao wanaishi huku Ulaya. Karibuni sana kwa wale ambao mnapita kwa mara ya kwanza, msikose ku like, kusubscribe na kucomment na kushare. Kwa wale ambao mnarudi, karibuni tena. Kama kawaida, nashukuru sana kwa kunifuatilia na kwa kunisapoti. Karibuni sana. Leo nimeona niongelee tena, nadhani hii sijui kama nilishaiongelea kwenye clip nyingine, lakini nadhani nimeiongelea kwenye clip moja ya mambo yangu na kwenye channel ambayo itakuja Kiingereza. Jamani, nataka tu niwaambie kuhusu dark au sehemu negative side ya kuishi Ulaya na positive side ya kuishi Ulaya. Mimi nimeishi Ulaya miaka mingi sana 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 sana, ni umri wa mtu na mjukuu na watoto. Nime experience vitu vingi sana na nimeona vitu vingi sana, lakini nachopenda kueleza kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha watu kuwa na niseme kwamba dark side ya kuja nchi za nje. Inategemea, sijui kwa nchi nyingine, lakini inategemea. Kwa mfano nchi ambazo mimi naishi Scandinavia, Denmark. Kwa hiyo nchi kama hizi lazima ukija ujue lugha. Usipojua lugha itakusumbua sana. Lugha ni kitu muhimu sana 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 kwenye hizi nchi. Kwa hiyo ukija hapa unatakiwa ujifunze lugha, ukishajifunza lugha uanze kutafuta kama ni masomo, kama ni kazi, kama ni kitu gani. Kwa hiyo ina take time kuja kuintegrate kama wenyewe wanavyoita kwamba lazima uintegrate kwenye society. Kwa hiyo ina take time, alafu mpaka unakuja kuzoea, mpaka unakuja kuanza na wewe kujua kwamba kuna marafiki, sijui kuna sehemu community za kwenda kukutana, kuna hiki, inachukua muda. Disadvantage ya kwanza nadhani kuja Ulaya ni kwanza ile inakuwa ni culture shock ambayo unakuja umetoka kwenu, umezoea mambo yenu ya tradition na culture, unakuja huku unakuja kukumbana na vitu ambavyo huvielewi. Ni vitu vingi vinakufanya upate shock. Kitu kingine disadvantage huku hasa ni niseme ni loneliness, kwa sababu usipokuwa na kiji community chako, usipokuwa na marafiki ambao umeshikana nao, kusema ile ukweli ni ngumu sana, utapata shida sana. Japo yale yale tunasema kwamba Watanzania hatuko watu wazuri au Waafrika hatuko watu wazuri. Kwa hiyo mtu tunakuwa tunaogopana ile kuwa na rafiki, kutembelea mtu, kwa sababu ukishamtembelea mtu ukitoka pale hata hujaingia kwenye gari, mtu ananyanyua simu anapiga, atakwambia fulani alikuwa hapa, ndo huyo anatoka, ameongea moja mbili tatu nne, ndo anaondoka hivyo. Kwa hiyo sasa wewe kama ulikwenda kwenye ile nyumba au hukwenda, ulisema au hukusema, hamna atakayekubali kwa sababu si ulikwenda kwenye nyumba. Kwa hiyo umeenda kwa mtu, umetoka pale, basi utasingiziwa Sorry, hayo ya kusingiziwa. Kwa hiyo hicho kimekuwa pia kitu ambacho kinaogopesha watu, watu wanakuwa hawatembeleani kwa sababu ya kuogopa kwamba nisije nikaambiwa nimeongea vitu, nimefanya hivi, nimeleta umbea. Kwa hiyo watu wanaogopa kusocialize. Hiyo ni very big disadvantage kwa sababu unapokuwa husocialize ndo hiyo inakupa sasa magonjwa ya akili. Unakuwa na mental distress, unakuwa na depression, unakuwa na vitu vingi ambavyo vinakusumbua. Kwa hiyo ndugu nyinyi wa Tanzania ambao mko Tanzania, marafiki nini, msikate laini zenu. Ndiyo kwamba watu wengine wanaamua kuwakata na kuwablock kwa sababu kila mnavyopiga simu, kila mnavyoandika kumsalimia mtu, basi hapo hapo mtu tayari anataka kuomba hela, anataka kufanya hivi. Lakini sometimes wewe mpigie tu rafiki yako, ndugu yako, mpigie tu simu, msikie anaendeleaje. Sio lazima kila unapopiga simu uombe tu, ikuwe tu na shida. Alafu pia na nyinyi pia kutake initiative. Hata kama mko Afrika, saizi kuna data, kuna nini, ma WhatsApp haya yapo kila kona. Zamani ilikuwa kwamba watu wa Ulaya ndo wapige kwa sababu ilikuwa cheap kupiga kutoka Ulaya kwenda Afrika. Lakini saizi hiyo kitu haiko tena. Saizi kila mtu ana data, ana ma WhatsApp, ana nini. Kwa hiyo anaweza tu akapiga simu, hata we ukaanza, sio lazima mtu wa Ulaya aanze. Kwa hiyo inasaidia sana kuwafanya watu wa Ulaya nao wawe wa feel kwamba kuna sense of community, kuna watu ambao wananijali japo sio kwamba ni mimi tu ndo nakuwa nawafikiria ndugu zangu. Alafu kitu kingine ambacho hii ndo hiyo inaweza ikasaidia kupunguza loneliness, hiyo ndo disadvantage ya kuwa Ulaya. Na disadvantage nyingine ni kwamba unakuwa sasa, yani bado wewe Ulaya sio nyumbani kwako. Wewe Ulaya sio kwenu, na hakuna watu wengi ambao wanafanana na wewe. Huku Denmark ni nchi, ndo zile nchi ambazo ni pure za wazungu. Kwa hiyo wageni ni wachache kulinganisha na wenyeji, kwa sababu nchi na watu kama milioni 6 hivi na kitu, labda hapo hata milioni 1 sijui kama inafika kwa foreigners, lakini wengi ni wao wenyewe. Kwa hiyo ukija hapa unajiona kwamba kwa kweli mimi si belong, yani hiyo iko, mtu asikudanganye hata akijitia kwamba mimi siku hizi ni mzungu naishi kizungu, no way. Haipo, bado wewe sio mzungu na wala hautakuwa mzungu hata ukienda ukajibrand kama wanavyoita saizi Tanzania, lakini bado hutakuwa mzungu, utakuwa tu ni mweusi. Naongea hivi wakati wa COVID, kila mtu kama anakumbuka wakati wa COVID kulikuwa na yale ma restriction kila kona. Na ilikuwa hata ukitembea mjini, unatembea mtu anapita huko, yani mtu hapiti karibu na wewe, kila mtu anamwogopa mwenzie, ataniambukiza, labda huyu ana COVID, labda huyu ana hivi. Ilikuwa ni kichekesho. Lakini sasa wazee wa huku hata wenyewe wa Danish walikuwa ukipita unavyokuja wewe mweusi, anakatisha njia, anasogea upande pembeni, anakupisha upite huku na wewe upite huku. Sasa advantage ilikuwa wakati COVID ilivyokuwepo, sasa kila mtu anamkimbia mwenzake. Wewe unanikimbia mimi kwa sababu ya rangi yangu, na mimi nakukimbia wewe kwa sababu ya COVID, utaniambukiza. Ilikuwa ni vichekesho. Subscribe, like, comment na kushare. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni vichekesho vikubwa sana, watu wanakimbiana, wanaogopana, lakini ni kawaida yao hao. Hata kama unapita huko njiani, yeye atakukimbia, hatataka kuwa na wewe karibu, anapita pembeni pembeni.
Kwa hiyo hizo ni disadvantage. Hata we ukijifanya kwamba mimi naishi kizungu, huwezi kuishi kizungu, huwezi kuwa kama, yani huwezi, ni loneliness itakutesa. Alafu kitu kingine kinafanya pia kuwe na hiyo sasa loneliness kama ambavyo ninasema, kwa sababu watu tuko bize, watu wako bize na kazi, unakimbizana huku unalipwa kwa masaa. Kwa hiyo mtu unakimbia, unakimbia kwenda kazini, unakimbia ukirudi nyumbani umemaliza kazi saa 9. Watu wengi wanafanya kazi kuanzia saa 1 mpaka saa 9, na wengine wa maofisini wanafanya kuanzia saa 3 labda saa 2 mpaka saa 10. Unaona, kwa hiyo mtu akitoka pale inabidi kwanza akimbie aende akachukue kama ni watoto daycare, sijui shule, sijui wapi. Wengine tena labda apitilize apeleke watoto nyumbani au aende akanunue kitu, atoke pale akimbizane aende nyumbani. Muda ni mfupi sana. Alafu mara nyingi huku familia zenye watoto wadogo chakula kinaliwa saa 12 mpaka saa 1 ili watoto walale mapema, kwa sababu kesho asubuhi tena saa 11 watoto wanaamshwa kwenda mashuleni kujiandaa kufanya hivi. Kwa hiyo unakuta yani watu wanakimbizana na muda, unakimbizana na muda muda wote. Hata ukimkuta mzungu, mkute we mzungu unayemjua, umefika supermarket hapo, umekutana na mtu unamjua, unataka uongee naye, huwezi kuongea naye, atakusalimia tu, halo, vipi vipi vipi, ah, ngoja niwahi bwana, inabidi nikapike chakula, saa ya kupika chakula imeshakaribia. Watu wako bize, watu wako bize, watu wanakimbizana. Kwa hiyo hiyo disadvantage mojawapo. Wakati sasa kule nyumbani sisi wenyewe Afrika tunakotoka, watu tuna muda. Mtu unasalimiana, unakutana na mtu, halo, mambo vipi za masiku, mtaanza kuongea na kuku agonile, ame sijui mbuzi agonile, hivyo vitu vyote hivyo twambombo nini vitakwenda mlibwanji, mtazunguka, utaulizia hata kinyonga ana hali gani. Huo muda upo, huo muda upo, hatuna haraka, lakini huku hakuna muda. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vinachangia kuwa na mambo ya loneliness na ndo disadvantage ambazo naweza nikasema kwamba disadvantage za kuishi Ulaya. Kila kitu kinakimbia, kinakimbia, utafikiri unakimbia na treni. Treni linavyokwenda, ukisimama kwenye treni linavyokwenda zip zip zip, hivyo ndo hivyo maisha ambayo yanakimbia pia huku Denmark au huku Ulaya in general. Sio Ulaya tu, naweza nikasema hata Amerika wapi, maisha ndo hayo hayo, ni kukimbizana. Lakini wazungu wamekuwa pia wako so much ile na time kwamba yani time time time, unakimbia, yani kila kitu kinaenda kwa time, kila kitu kinaenda kwa time. Ngoja niwaambie kitu kimoja, ni kwa sababu pia ndio nimekaa huku miaka mingi, nimekuwa na hizo, yani kuna vitu fulani ambavyo inabidi na wewe uadapt, inabidi na wewe uchange. Ninakwenda sana na mimi ile kwenda kwa time kwamba nimealikwa sehemu, nimeambiwa nije pale saa chakula labda kinaliwa saa 12, ni kawaida. Kwa hiyo lazima uwe pale kasoro dakika 10 au kasoro dakika 5 au kasorobo. Hiyo ndo Denmark, ndivyo maisha yalivyo. Nikaja nikakutana na marafiki zangu wa Kongo, siwasemi wa Kongo vibaya, lakini walivyokuja sasa wengi wengi ambapo nimealikwa au nimealikwa kwenye party au party zinafanyika, mimi nakuja ile kama nilivyozoea on time au nimekuja 10 minutes before, 15 minutes before, yani hautakuta mtu hautakuta mtu. Na kwa wanaonifahamu unaweza ukacomment hapo chini kama naongea uongo. Watu walikuwa, nilikuwa nikipatana na mtu kwamba jamani, tunakutana sehemu fulani wakati fulani, mimi nitakuwa pale sharp on time, mimi nitakuwa on time, wakati wenzangu watakuja wanajivuta wanafanya hivi, yani vitu ambavyo haviendi na haitakiwi tupotezeane muda, kwa sababu kama huwezi kuja ni bora useme kwamba huwezi kuja, kwa sababu Unanipotezea mimi muda wangu, zile dakika 15 ambazo nimeondoka ili niwahi, ningezifanyia kitu kingine cha production, si unajua eh? Kwa hiyo muda nao ni mali kwa huku Ulaya. Kwa hiyo sasa hiyo ni mfano tu ambao naweza kutoa kwamba ni jinsi gani tuko kwenye society ambayo inaishi vitu vimejipanga, vinakwenda kwa haraka, vinakwenda kwa muda, yani kila kitu kinakimbia. Kwa hiyo niite disadvantage, siwezi nikasema, lakini vyote kote kote, yani kuna disadvantage yake na kuna advantage yake. Advantage ni kwamba uwe on time. Disadvantage kwamba unampunguzia mtu mwingine, unampotezea mtu mwingine, Kiswahili, unampotezea mtu mwingine muda wake. Kwa hiyo sio vizuri, unaona eh? Ya, kitu kingine ni kitu kizuri kwa Ulaya ni kwamba medical care zipo, yaani hakuna shida yoyote kwa ajili ya mambo ya mahospitali nini, chochote kinachotokea. Umepata ajali hapo, ajali mbaya imetokea, kwa sababu unalipa kodi kwenye hii nchi, kama matibabu yako yanataka uchukuliwe kwa helikopta, uchukuliwe sijui kwa nini, hivyo vitu vyote vitafanyika. Watakuitia helikopta, itakuchukua, itakupeleka kwenye hospitali ambayo unatakiwa ukapate matibabu, na haudaiwi kitu chochote kwa sababu unalipa kodi. Kwa hiyo hiyo ni advantage kubwa sana. Kubwa sana, yani kila mtu, ndio maana ni vizuri kwamba kila mtu afanye kazi, kila mtu achangie, kwa sababu kile unachochangia ndicho kinakuja kinasaidia kwa watu wengine. Hiyo ni advantage, naweza nikasema hiyo ni advantage kubwa. Advantage nyingine ni kwamba elimu ni bure, watoto wanaenda shule bure, kinachotakiwa uatendi shule, uende, kila kitu kimepangwa. Unapomaliza shule unatakiwa kuna, yani saizi wamefanya kitu kama plani. Plani inaanza kuanzia darasa la 6. Watoto lazima ujue nini unataka, ujue nini unataka. Yani hiyo ndo pressure ambayo wanakutia kiasi kwamba utajua tu nini unataka. Japo watoto wengi wanakuwa hawako tayari, hajui hata nini anataka kwa sababu elimu ipo, yani kuna makazi yako ya maelimu ya kusoma zaidi ya maelfu. Sasa utachagua lipi? Kila kitu unakiona ni kizuri. Kwa hiyo elimu bure, na kadiri unavyokwenda, kama unataka wewe mwenyewe kwenda hizo private school utalipa. Serikali itakusaidia kidogo, lakini unalipa mwenyewe, lakini shule zote za serikali ni bure. Kwa hiyo hiyo ni advantage. Alafu advantage nyingine ambayo ni nzuri sana, nimesema ni shule na watoto. Advantage kwamba kuna sehemu za kulelea watoto, kuna daycares, kuna kindergarten ambayo nikilinganisha na nyumbani kuna challenge kubwa sana za kulea watoto. Hiyo ni kitu ambacho hata kinakuwa kinaniumizaga akili nikifikiria, kwa sababu watu wengi wanadepend kwenye mahouse girl, na house girl ndio analea mtoto. House girl, wazazi hawako nyumbani, wakiondoka asubuhi wanarudi usiku. Kwa hiyo unakuta house girl, mtoto ndo anachukua tabia za house girl na hachukui tabia za mzazi. Na wengi watoto hawa watoto wa kazi, wengi wao wanakuja na matabia yao, alafu we hujui ukoo gani anatoka kwao, anakuja analeta vitu humo nyumbani kwako nini. Hiyo ni kitu kibaya sana, kwa sababu mtoto anatakiwa kuanzia year zero, kuanzia sifuri anapozaliwa awe attached na mama yake na baba yake. Lakini hiyo kitu haipo kwa kweli kwa kwetu, kwa Afrika, kwa Tanzania in general. Kwa hiyo daycare hazipo Tanzania kama ambapo zingekuwepo daycare ambazo kweli zina Zinaanzia kuanzia labda tuseme miezi 6, kuanzia miezi 6 kwenda juu, na watu ambao wamesomea ingekuwa ina kitu kingine. Lakini sasa huku wanazo daycare ambazo, yani kuwa na daycare kuanzia nursery ni lazima uwe na bachelor. Ni lazima uwe na bachelor. Huwezi kwenda kufanya kazi bila kuwa na bachelor. Kwa hiyo mnafundishwa vitu vingi sana na wanaitwa hao pedagogue. Lakini wale kabisa ma daycare ambao wanachukua watoto kuanzia wa miezi wale kuwa, mtu yoyote anaweza kuwa kuanzia wa miezi 3, hasa mitatu hawapo kusema ile kweli, wengi wao ni miezi 6 wanaanzia kupeleka watoto kwenye hizo daycare. Kuna daycare za private, hiyo ni advantage. Pia kuna daycare za private na kuna daycare za government. Lakini za private unalipa zaidi kuliko za government. Lakini pamoja na kwamba unalipa, bado serikali inakusaidia kulipa kwenye hiyo ya private. Kwa hiyo inategemea na income yako, lakini unasaidiwa kulipa. Hulipi hela yote peke yako. Na pia kuna pesa advantage, pia kuna pesa za watoto ambazo zinakuwa zinatolewa. Kwa hiyo pesa zinatolewa kwa watu wote, wamezibadilisha tu mwaka 22, 21. Wamezibadilisha kwamba wazazi wote watakuwa wanawekewa hela sawa kwenye akaunti zao, hata kama mmeoana hata nini. Lakini zamani ilikuwa ni custody ya mama peke yake, yani ilikuwa ni mama peke yake ndo anawekewa hizo pesa. Kwa hiyo hiyo advantage ya kuwa na pesa unapatiwa, lakini kuna disadvantage jamani. Kabla sijaendelea, like, comment, subscribe na kushare. Yeah. Sasa nikija kusema kuhusu advantage hiyo, disadvantage ya watoto, yani hasara zake ni nini, kwamba watoto wanavyopelekwa kwenye hivyo vitu vya kulelewa. Hasara ni kwamba wewe mzazi huko inabidi unanyenyekea muda wote, kwa sababu kule watoto wanavyopelekwa, wale watu wanafundishwa kuangalia dalili zote zile za mtoto kuwa abused au mtoto kuwa kupigwa, mtoto sijui kufanywa nini. Kile kitu kinaangaliwa, unavyoleta mtoto wako, nguo alizovaa, chakula anachokula, nini, hivyo vitu vyote hivyo vinaangaliwa. Kwa hiyo kama una shida kidogo, ukae unagombeza watoto, sijui unafanya nini, wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza rafiki yangu kupoteza watoto. Kwa hiyo rate ile ya kupoteza watoto ndo inakuja hapo sasa, iko kubwa sana, iko kubwa sana. Kwa ajili hiyo wanaangalia watoto, wanaangalia watoto, kila mtoto unavyomleta asubuhi, yukoje, amekwaruzika, amefanya hiki, amefanya hiki, which is okay kwamba wana protect watoto, lakini sometimes inakuwa maybe overprotected, kwa sababu mtu mwingine anaweza tu akamsingizia mtu kitu, kwa sababu ni bora umuulize kwamba bwana, mbona kuna hiki na hiki na hiki, bora uulize. Lakini sheria iliyopitishwa ni kwamba huulizi kwanza, unapiga una ripoti kwanza, alafu uchunguzi utafuata. Ndo hiyo kwamba kuprotect hao watoto ni kwamba kwanza peleka taarifa, uchunguzi utafuata. Kama mtoto anachukuliwa anafanywa nini, basi hivyo vitu vitachukuliwa kwanza, hatua ya kwanza, alafu baadaye ndo uchunguzi utakavyofanyika. Kwa hiyo hiyo ndo disadvantage kwamba unaweza ukapoteza mtoto wako anytime kutokana na sheria zilivyo na kutokana na wanavyo protect watoto. Kwa hiyo unakuwa unatakiwa uwe makini wewe ambaye unakuja huku. Sim discourage mtu yoyote kwamba usije Ulaya au usiende Amerika, usiende wapi, lakini unakuwa tu conscious, unakuwa uko careful na watoto. Kama ni tabia ya kufokea fokea watoto, hiyo tabia inabidi uiache kabisa, uiache, unakuja huku unanyenyekea.
Na mnaoweza kuja, mnakuja, hakuna anayewakatazeni kuja, lakini ni vizuri ukija unakuwa humble, unakuwa unajua, unaangalia sheria, unajua vitu vinavyokwenda. Hiyo ndo kidogo naweza nikawaambia, lakini disadvantage zipo. Mtu asiwadanganye kwamba anakuja nyumbani huko yuko glamorous, kwamba oh, mimi naishi Ulaya, ninatamani tena huko Ulaya, sijui kuko hivi kuko hivi. No, kila mtu ana struggle kwa njia moja au nyingine, kila mtu ana struggle. Hamna anayekumwagia hela wewe mezani kwamba kula hela hii hapa usiende kazini. Si lazima uende kazini ndo upate hiyo pesa, ila tu ni kwamba pesa inapatikana kihalali. Naweza niseme inapatikana kwa kufanya kazi, haipatikani kwa kukaa tu nyumbani na kuwatch television. Hapana. Kwa hiyo nione niishie hapa, nisiwachoshe. Kama mnaona mada ni nzuri, basi tunaweza tukaendelea siku nyingine kama, lakini msikose kunisapoti, ku like, kusubscribe na kushare kwa watu wengine ili tuweze kusikia. Halafu naweza nikawapeni kitu kimoja ambacho unaweza ukakaa ukasema kwamba kwa kumalizia tu naweza nikawaambieni kwamba lazima uwe na utake self care. Self care, jitahidi uwe una focus na vitu vya present na una enjoy kila kitu kidogo kilichopo kwenye maisha yako. Usiwe mtu wa kulalamika. Usiogope kupenda kufanya kitu ambacho unakipenda. Pia kama una shida ya matatizo mental health, depression, whatever, usiache kwenda kumuona therapist. Hicho ni muhimu sana. See you in next episode. Salamu kwa wote, I love you all. Kwaherini.